Kwanza tunaishukuru serikali kwa kukumbuka kwamba kuna mwanamke mjane na kutuandalia katika siku ambayo ni siku maalum ya mwanamke mjane duniani ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 23 mwezi wa 6. Na sisi Mbeya kwa mara ya kwanza tumekumbukwa kwamba sherehe hizi zitazinduliwa kwetu kwa mara ya kwanza katika ngazi ya taifa letu. Kwa hiyo ni mkoa ambao utakuwa mwenyeji kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuweza kufanikisha sherehe hizo za mwanamke mjane kidunia. Wanawake wajane tuna changamoto nyingi, nadhani ndio maana serikali yetu pendwa imeweza kutukumbuka, kutufanya angalau tuweze kukutana pamoja, kujumuika, kubadilishana mawazo katika hiyo siku adhimu. Lakini kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Mjane ana changamoto za mirathi, mjane ana changamoto za malezi, mjane ana changamoto za kukataliwa na kudharauliwa. Changamoto ni nyingi, lakini labda kiukweli nitazungumza zaidi changamoto ya malezi. Tunafahamu kwamba msingi wa mtoto ni baba na mama. Inapotokea umebaki upande mmoja ambao pia ni zaidi ni mama, kwa kweli ni malezi yenye changamoto. Na hasa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia tunajikuta muda mwingi ambao ungetumika pengine katika hali ya uzalishaji kwa ajili ya kuweza kuboresha kipato cha familia unatumika kwa ajili ya uangalizi na malezi ya watoto. Tunafahamu sauti ya baba ni sauti kubwa ndani ya nyumba. Sasa inapotokea haipo, mama inabidi uvae viatu viwili, usimame kama mtafutaji wa familia, lakini pia usimame kama mlezi na mwangalizi wa familia yako. Tunaishukuru wizara yetu pendwa, haijatuacha kupitia vituo mbalimbali, kupitia taasisi mbalimbali au asasi mbalimbali ambazo zimekuwa zikigunduliwa, kwa mfano ambazo zipo, kwa mfano ustawi wa jamii, kuna hii asasi inaitwa SMAUJATA. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa ukaribu sana kuweza kuhakikisha tunamfikia mjane ambaye anakuwa na changamoto ambazo katika awamu hii ya awali inakuwa ni rahisi kutatulika.